Baba, nimekuja. Yale yale ya kila siku. Baba, fanya kazi, fanya mambo, fanya kafara, mambo yakae sawa.
Mwela mwanangu. Mbona una wasiwasi hivi wewe?
Baba, wasiwasi ndo akili. Chelewa chelewa hii inaumiza matumbo.
Sikiliza mwanangu. Wewe usio na wasiwasi. Wewe uniamini mimi?
Nakuamini.
Sasa kila kitu mimi nitakupa, lazima nikupe mwanangu wewe. Siku mbili hizi nitakutekelezea mambo yako.
Baba, mimi nataka niwe mtu mkubwa hapa kijijini, kila mtu anijue mimi nani. Mimi kazi naipenda.
Mwela mwanangu. Tulia, usiwe na haraka namna hiyo. Mambo mazuri hayataki haraka. Nimekwambia mimi nitakupa, niamini mimi.
Fanya haraka baba. Unajua kila kitu kinachosubiriwa kwa hamu ukipate kwa wakati.
Basi usiwe na wasiwasi.
Ninaisubiria yaani ikikamilika.
Hesabu umepata. Hapo ulipo hesabu umepata.
Sawa babangu.
Siku mbili hizi nitakufanyia mambo yako. Usiwe na wasiwasi.
Haina shida babangu.
Usiwe na wasiwasi.
Baba naenda.
Umepata mwanangu. Nenda.
Ila naenda babangu.
Nenda. Nenda mwanangu.
Baba kazi.
Ah, nenda mwanangu. Haya, Kumwela. Ah, mwanangu na wasiwasi. Wewe unafikiri mapapai hayo? Ah. Haya, salimie nyumbani huko. Salimie baba huyo.
Najua leo utanishangaa sana kwa jinsi nilivyo, lakini naomba uelewe mazingira ya hisia niliyokuwa nayo siku ya leo. Najua wote tunafahamu kwamba moyo ni ficho la siri, lakini leo acha nizungumze hii siri iliyokuwa katika moyo wangu. Nakupenda Umi.
Kiza. Sawa, moyo ni ficho la siri, lakini wakutunzia hiyo siri yako hapa hayupo.
Kwa nini nasema hivyo Umi, na wakati namuona mbele ya upeo wa macho yangu? Wewe ndio mtu pekee ambaye utakayeweza kuficha siri ya moyo wangu.
Macho yako nahisi yamekosea kuona. Hebu fumbua ukungu uliopo ndani ya macho yako.
Umi, tambua unavyozungumza hivyo unazidi kutia msumari wa moto katika moyo wangu, na wala sihitaji kukaribisha makunyanzi yaliyokuwa katika moyo wangu. Makunyanzi hukaa katika hisia ya sura ya mtu, tena endapo tu anapokuwa na chuki. Lakini mimi nahitaji unikaribishe katika moyo wako.
Hebu tazama tena na uangalie kwa makini, ambaye anaweza akaukaribisha moyo wako na asikupe jeraha lolote.
Umi, wahenga husema kwamba msiba hauna kadi, lakini pindi unapo turubai unakaribishwa. Hivyo nami nimekaribia katika turubai lako Umi.
Kiza, sio kila unapoona turubai ni msiba, nyingine huwa ni sherehe. Na pia tafuta mtu aliyokupa jeraha ndio atakayekuonyesha, lakini sio mimi. Unaweza ukaona.
Umi, Umi.
Huwezi kuamini Zaituni. Nimemkataa Kiza mchana kupe.
Wewe.
Yaani kajitahidi kufanya kila njia ya kunishawishi mimi, ila njia zake zote zimegonga mwamba.
Hai, ulipataje ujasiri wa kumkataa yule mzee?
Ha, nimepata wapi ujasiri? Zaituni, mimi unanionaje?
Nakuaminia. Ila mwenzangu nakupa pongezi. Yaani pongezi yenyewe sio hata niseme. Hongera sana. Endelea na moyo huo huo.
Yaani sijui nifanye kitu gani. Yaani siwezi.
Unaniahidi?
Nakuahidi.
Haya basi poa, mimi naondoka zangu.
Haya poa. Haya, bye Zaituni.
Ndio.
Kiza, Naona kama vile mawazo kulikoni?
Egido, mimi nahisi sijui Mungu amenipangia kunionea ama niteseke katika hii hali ambayo niko nayo. Mapenzi yananitesa Egido. Nimempata kwa mara nyingine, Umi hanitaki. Ndio kitu ambacho kinachoniuma mpaka sasa hivi. Nimejaribu kumuelezea hisia zangu kadri ninavyoweza, lakini Umi hayuko tayari kuwa na mimi.
Kiza. Kwanza ni mwanaume. Alafu jikaze usilie. Hawa wanawake ni watu wa kuwaelewa sana.
Egido, wataelewa kitu gani? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu mimi kutumia maneno yangu, hisia zangu kumueleza kuhusiana na swala zima la kumpenda. Isizidi yeye alikuwa akizishushua hisia zangu mbele ya moyo wangu. Najisikia aibu katika nafsi yangu Egido. Nimueleze kitu gani ili Umi anielewe?
Kiza. Unajua kila kitu kina muda wake. Mimi nafikiri hata Umi ana muda wake. Ipo siku tu atakuja kukubalia ombi lako.
Egido, muda gani? Mimi niko tayari kusubiri hata hiyo miaka miwili. Ili mradi tu aniambie kwamba kweli anataka muda. Lakini mbona kadri ninapomuelezea hisia zangu hayuko tayari?
Kiza. Hivi unafikiri kwa nini nakwambia kwamba wanawake wana muda wao? Nafikiri unamkumbuka Tatu. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa shahidi na uliona jinsi gani mimi nilivyosota. Hebu fikiria mimi jinsi nilivyosota. Lakini mwisho wa siku nikaja kumpata. Ndio maana nakwambia rafiki yangu kwamba kila kitu kina muda wake. Muda utakapofika wewe mwenyewe utakuja kuona maneno yangu ya ukweli.
Egido, ni bora ya Tatu. Tatu kweli alikusumbua, lakini hatima yake alikuelewa. Mimi Umi ananisumbua mpaka sasa hivi, hakuna hatima ya kunielewa. Ni nini hatima ya matumaini yangu? Nampenda Umi, nampenda sana, lakini kwa nini hataki kunielewa hisia zangu?
Hicho kitu nakitambua rafiki yangu. Lakini hivi mbona mimi ninavyokaa na Umi, ninavyopiga naye story, mbona huwa kama anaonyesha dalili zingine
Ni dalili zipi hizo?
ya kwamba kama anakupenda hivi, lakini sijajua mnapokutana.
Sasa mbona kwangu mimi haonyeshi dalili zozote?
Hapo sasa ndo nakushangaa rafiki yangu, kwa sababu mimi ninapokaa naye yani kama mtu ambaye yupo tayari kidogo hivi, lakini mimi kama nilivyokuambia kwamba kila kitu kina muda wake. Muda utakapofika,
Si mimi niko tayari kusubiri. Kama hilo linawezekana, mimi niko tayari kusubiri hata iwe miaka mitatu miwili. Niko tayari kusubiri. Shida tu aniambie kwamba nimsubirie, nimvumilie. Hilo mimi kwangu linawezekana.
mimi ninavyohisi itakuwa hivyo. Muda utakapofika tu, yani Umi atakuwa na muda wake. Muda utakapofika tu, kila kitu mbona kitakuwa tayari,
Nashukuru sana rafiki yangu.
au si?
Kama umenipa matumaini ya pekee. Na mimi niko tayari kumsubiri Umi muda wowote ule.
Sawa
Mimi namkaribisha katika moyo wangu. Moyo wangu mimi uwazi kwake.
sawa. Cha msingi pambana hadi mwisho.
Mimi naomba nikuache uendelee na shughuli zako.
Sawa basi, sawa.
Poa hiyo.
Mimi ngoja niendelee na shughuli zangu, au si?
Ah, poa, asante. Poa. Salimia Tatu.
Unaona? Kaniletea simu kama hii. Simu hii wapi? Sijui wapi. Simu nitaiweza mimi? Nitaiweza kweli mimi? Unaona bwana? Tena. Karibu. Unaona simu ananiletea ndugu yako hii? Shikamoo. Marhaba, za nyumbani.
Ah, salama.
Karibu, ngoja tuzime hii kwanza. Ngoja.
Asante.
Ngoja kwanza tuzime hii. Manake simu hii kaniletea ndugu yako.
Kweli.
Basi tena, sio kweli tena. Wewe ushaileta kama hii.
Haya za huko.
Ah, safi hizo siku mbili tatu.
Nzuri tu kwema.
Nashukuru Mungu.
Haya, karibu baba.
Ah, asante bwana.
Karibu.
Nilikuwa niko bize bize kidogo, ya Mbwembwe alinipa kazi kule shambani kwake kule, nilikuwa namlimia limia.
Ndio.
Nikaletea na miogo hii, sema hii mtanani.
Haya, asante sana. Lakini sasa baba, pamoja na kuniletea mihogo, kuna jambo la maana. Baba ushakuwa mkubwa sasa. Umekuwa tena mwanangu. Umekuwa midevu kama hiyo.
Ah, mla baba. Ah.
Ila kuna kitu kimoja ambacho nakihitaji mimi sasa.
Ndio.
Wewe umeshakuwa mikoba ile. Ile mikoba ile itabidi nikurithishe wewe sasa.
Sijakuelewa baba. Yaani mikoba yako nilisishe mimi?
Hujanielewa?
Baba, hapana, mimi siko tayari. Inawezekana vipi mimi mikoba yako unilisishe mimi?
Ala, kama usiporithiwa arithi nani? Wewe ndio mtoto wangu wa kiume ati.
Hata hivyo baba, kumbuka mimi bado ni kijana, nitawezaje kujishughulisha na shughuli za kizee kama hizo?
Unaona ujinga sasa huo? Hivi zile hospitali zote wazee wale,
Baba, kumbuka dunia imebadilika sana sasa hivi. Hatuendi tena na hivyo vitu ambavyo wewe unavihusudu baba.
pamoja na kubadilika, miti haijabadilika ile ile, mizimu bado ipo. Imebadilika kitu gani?
Ah, hapana babangu, mimi kwa kweli siko tayari kuhusiana na hiyo. Utanisamehe. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja babangu, lakini kwa hilo utanisamehe, sipo tayari.
Unasema? Unasema? Mimi najua wewe ndio mrithi, hakuna mwingine mrithi.
Hapana. Baba, mimi nimekuja kusalimia tu, sijakuona siku mbili tatu, nikakuletea na hii miogo.
Ndio.
Kwa hiyo utamsalimia na mama huko ndani. Lakini kwa hilo babangu, niwie radhi.
Haya, nenda jiandae, wewe jiandae tu.
Siko tayari.
Ah. Watu wa siku hizi bwana, hivi ana akili kabisa. Nenda baba, nataka kushindana na mie, tutaona. Wewe unaambia mizimu bado ipo. Mtoto siku hizi bwana, sijui vipi ukiambiwa mambo. Watoto. Ngoja niondoke. Hiyo miogo yake hiyo. Mama yake atakuja kuitoa.
Kaka, mimi sielewi mpaka sasa itakuwaje. Sielewi mwanangu huko yuko vipi? Amekufa au la? Kaka, mimi naniuma mimi Asma wangu.
Dada, haina haja ya kulia dada. Haya yote ni ya kumwachia Mwenyezi Mungu.
Amna kaka. Kaka, tumemtafuta kijiji kizima, hatujampata. Sasa kaka, mimi nifanyeje? Mimi kaka, nimwachie tu Mungu. Yeye ndo anajua hatima ya mwanangu. Yeye ndo anajua kila kitu, kama mwanangu amekufa au mzima. Lakini kaka, mimi mpaka sasa sielewi.
Dada,
Nazidi kuchanganyikiwa mimi.
dada, haina haja ya kusikitika muda wote huo, na haina budi ukakaa muda wote unatoa machozi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukampata dada. Ukilia sana inakuwa si vizuri dadangu.
Bora angeniaga. Bora angeniaga, ningejua ameniaga. Kuliko ghafla tu mwanangu mimi simuoni.
Dada, naomba yoyote uniachie mimi.
Wewe kaka, sijakuelewa.
Egido, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Haswa.
Na tumekuwa pamoja tangu utotoni.
Kiza, hilo kila mtu anatambua na jamii pia inayotuzunguka inatambua kwamba mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Lakini sio urafiki tu, ina maana kwamba mimi na wewe tumekuwa ndugu kabisa.
Kwa kweli nafurahi sana kusikia hivyo Gido. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitunziana siri, mimi na wewe.
Nalijua.
Siri yako ilikuwa ya kwangu na siri yangu ilikuwa ya kwako. Hivyo nahitaji ushauri kutoka kwako.
Kiza, Nishakwambia kwamba wewe ni ndugu yangu. Ushauri wowote ule mimi nitakupa. Usijali kuhusu hilo.
Egido, baba yangu anataka kunikabidhi mikoba.
Mikoba?
Ndio.
Kiza, mbona kama unataka kunichanganya? Hebu niambie ni mikoba gani?
Baba yangu anataka kunikabidhi mikoba ya uchawi. Na aliponiambia kwa mara ya kwanza nilikataa, nikamwambia kwamba sipo tayari kuhusiana na hilo. Lakini nimeona nije kupata ushauri kutoka kwako, naamini utanishauri kitu kizuri sana.
Kiza, hebu kwanza tambua kwamba sisi ni Waafrika. Halafu Afrika sisi tuna makabila yetu, tuna tamaduni zetu. Hivyo basi babako wewe ameona mbali.
Una maana gani Egido kusema babangu ameona mbali?
Mwanangu, ni kwamba hivi katika familia yenu, kumbuka kwamba wewe ndo mtoto pekee
Ya, mimi ndiyo ni mtoto wa pekee. Kwa hiyo unamaanisha naona support kuhusiana na swala la baba nipokee mikoba?
haswa. Kwa sababu hivi unafikiri kwamba ile mikoba yeye aliokota?
Hajaokota, lakini sasa mimi siwezi kumiliki swala zima la uchawi na nikijiangalia jinsi nilivyo, mimi bado ni kijana.
Hivi babako angekuwa na hazina ya mali akakuficha kama mwanawe wa pekee, unafikiri angekuwa amekutendea haki?
Nikijihisi kama sina kitu katika mikono yangu.
Basi kubali.
Ha?
Kubali.
Watu wapo wanawake wengi, lakini sijaona cha muhimu zaidi ya wewe Umi. Tafadhali.
Hivi unadhani aliyeumba uelewa alikuwa haelewi au? Hivi ni mara ngapi nishakwambia kwamba sikupendi na sikuhitaji? Ni mara ngapi? Hivi hapa kijijini kote umeona mwanamke mimi hapa peke yangu huku nipenda au?
Kwa katika kukupenda nimekuona wewe peke yako, ila wanawake nimeona wengi, ila kwenye kukupenda nimekupenda wewe Umi. Tafadhali naomba Umi unielewe.
Kiza, mimi sio chaguo lako sahihi. Tafuta mwanamke mwingine hapa kijijini, lakini sio mimi. Mimi sio chaguo lako sahihi.
Umi.
Naye kazidi. Kila siku kuchunga tu, ushakuwa mkubwa sasa hivi akuache.
Umeona shoga yangu.
Sasa umri huo bado unachungwa. Utachungwa mpaka lini?
Ah, sijui labda mwenyewe anataka kuniuza kwa bei hiyo.
Hawa wazazi wetu hapa kijijini wana makuu kama nini.
Haya, nipe habari.
Habari nikupe habari gani ndugu yangu? Wewe ndio unipe hizo habari.
Mimi na wewe kwa muonekano nani ana mtu? Yaani mimi nipo tu pale kwa mada, yani nipo kama mfungwa vile. Sina kutembea huku wala kule, yaani mimi nipo, sielewi lolote. Wewe vipi shoga yangu?
Hamna, kuna kitu nilikuwa nakifikiria kinanipa mawazo sana.
Mimi tena.
Yaani kinanipa mawazo na sielewi nianzie wapi kuhadisia. He? Nini hujui kama kuna mapya hapa kijijini?
Mimi sijui shoga yangu.
Hapa kijijini shoga yangu kuna mapya. Na mapya yenyewe yanasikitisha. Asma, unajua una habari kama amepotea? Asma amepotea hapa leo kijiji. Yaani amepotea kijiji kizima kinajua. Na hatujui Asma yuko wapi na tunampata wapi.
Asma amepotea. Ah, ama kweli maneno yanauma. Hata Asma mara ya mwisho tulivyokutana.
Yaani wewe siku ile nimekwambia nisubiri kule bondeni tuje tufue wote, umeniacha sasa ndio nini jamani?
Shoga yangu nilibana. Unajua mama yangu mimi naye. Pika pika, ukienda kufua utachelewa, utachelewa. Basi ndio hivyo.
Haya bwana, ukaniweka wewe, ukaniweka. Nikajua mtu labda atarudi.
Ila shoga yangu usijali, mimi naye tena.
Ehe.
Akina.
Unajua nini? Ukiona fukara anakula kuku, ujue kuna kitu. Huenda yeye mwenyewe au kuku mgonjwa.
Una maana gani?
Unataka kujua?
Na ndio maana nikakuuliza.
Hivi unasikiaje haya matukio hapa kijijini?
Unamaanisha nini?
Sio kila anayetaka maana uambiwe maana. Anatakiwa yeye mwenyewe ajue maana.
Na je, kama ni si mfumbuzi?
Hiki kijiji chetu kimebadilika sana. Kimekuwa na matatizo. Watu wanapotea bila sababu. Watu wananyimwa haki zao. Yaani matukio ya ajabu ajabu hauyasikii.
Hivyo ni vitu vya kusadikika tu rafiki yangu. Na siku zote kitu cha kusadikika huwaga kinaga ukweli. Usipendelee kuishi kwa mashaka. Ha? Asma. Nini? Eti. Asma. Mimi nikuondolee tu hofu kwamba siku zote kitu cha kusadikika hakinaga ukweli. Kwa hivyo ambavyo unavisikia wewe havina ukweli wowote. Asma. Wewe vipi? Asma. Vipi? Mbona sikuelewi? Vipi? Asma. Kitu gani? Nini sasa? Mimi mbona sioni? We Asma. We Asma. Asma. Ndio hivyo. Ujue Asma aliniambia sana. Na leo amemtokea yeye mwenyewe. Ama kweli kamba mpanda mlima haikosi mafundo.
Mwanangu, umefanya vizuri kuja. Kutokana na swala letu lile unalolihitaji lile, inabidi tupate damu ya msichana aliyokuwa bikira. Sijui unanielewa vizuri
Kwa hiyo nikishapata huyo msichana mwenye damu mwenye bikra, ndio swala linakuwa safi kabisa.
Bila matatizo yote. Bila matatizo yote, ili ipatikane damu ya msichana aliyokuwa bikira.
Baba, hilo swala niachie. Nipe siku hizi
Mbili.
nitakuwa nishakamilisha kila kitu.
Kweli?
Na kwa pia babangu. Uniamini?
Ah, sio kama sikuamini, kwa sababu wasichana wewe unawajua, mimi mwenzio nimeshahangaika. Sijampata nani nimuone hivi nijue huyu bikira. Watoto wenyewe wanahangaika hangaika siku hizi. Mara juu ya miembe, mara kwenye michungwa, mpaka kwenye mifenesi, minazi wanapanda watoto wa kike siku hizi.
Basi nakwambia hivi, wengine wanapanda juu ya minazi lakini hawapachuki wala hawaanguki. Wanashuka taratibu.
Haya, mimi nitakuachia wewe.
Kuogopa washawasha, sije akawawasha bure.
Sasa jitahidi.
Nitaleta baba.
Mguu ndani mguu nje mimi.
Baba sichelewi naleta.
Haya, nakuangalia juhudi zako.
Sasa baba, nenda zangu.
Haya, nenda mwanangu.
Unaelekea huko mashambani kutafuta miogo ya uji.
Haya. Wewe nenda na mimi najitayarisha tayarisha nitakuondoka zangu. Kijisafari changu kidogo. Haya mwanangu. Mtoto anania huyu.
Kaka, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Yaani kaka, yeye nakosa amani, nakosa furaha.
Kwa nini?
Kisa ananisumbua kaka. Nimejaribu kumwambia kwamba yani sikupendi, sikuhitaji, lakini bado. Yaani sijui ni mtu gani ambaye hata haelewi akiambiwa kitu chochote kile.
Hem, subiri kwanza. Yaani unaniambia nakuhitaji kimapenzi, sio?
Ndiyo kaka. Yaani sina amani. Kila nikienda kisimani ipo nyuma. Sijui ni mwanaume gani ambaye haelewi. Utasema hapa kijiji kizima msichana niko peke yangu.
Sikiliza nikwambie. Unajua kuna wakati utambue kwamba wewe umeshakuwa. Na unapokuwa unatakiwa uwe na maamuzi yako. Labda nikuulize, kuna wakati mwingine au nikwambie, unaweza ukaingilia kesi afu ile kesi ikakugeuka. Ukawa wewe ndo mtuhumiwa. Yaani mimi nisikiza ile kesi ndo mtuhumiwa.
Sijakuelewa.
Unanielewa eh? Nitakuelewesha kwa sababu unahitaji kuelewa. Labda nikuulize tu kwamba wewe Kiza umpendi?
Yaani kaka simtaki, simpendi na wala sitaki hata kumuona, yaani hata kumsikia.
Hili zoezi dogo sana. Na mimi nitalifanikisha. Na hivi ninavyoongea na wewe maamuzi nimeshayapata.
Kweli kaka?
Wewe usijali. Niachie mimi.
Nakuelewa kaka.
Basi kama unaendelea na shughuli zako endelea, kwa sababu mimi hapa na kazi nafanya kidogo.
Haya.
Ila siku nyingine kuna kesi natakiwa kampelekee mjomba wetu yule bwana.
Aka nakufuata wewe mwenyewe.
Yule bwana ukimwambia kidogo ina hela mkononi. Basi unamjuaga. Haya bwana dada. Kiza. Kuna wakati watu wengine sijui wameweka maisha yao bondi. Mtu anakwambia hakuhitaji bado unamsumbua. Ila majibu yatapatikana.
Usichoke.
Zawadi rafiki yangu, unajua kuna wakati mwingine mpaka nahisi wivu moyoni mwangu pindi tu ninapoona wewe unapokuwa na mpenzi wako Ima. Ni vile ambavyo mnavyokuwa mnaoneshiana hisia za upendo na vile ambavyo mnapendana inanipelekea mpaka kuhisi makunyanzi katika moyo wangu.
Hapana Kiza rafiki yangu. Tambua Umi ni binadamu na hana uelewa mkubwa tu wa kuelewa. Ungejaribu kuongea na marafiki zake, jamaa zake. Pia ungetafuta hata yeye mwenyewe kumweka chini kuongea naye kiundani zaidi. Na kwenye hili swala hata mimi naweza nikakusaidia pia, nikaenda kuongea na Umi. Najua ni msichana mwenzangu, anaweza akanielewa. Naumia sana unavyoumia kwenye mapenzi, kwani natambua mapenzi jinsi yanavyoumiza. Kiza rafiki yangu, wacha kulia na acha kuumia. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu na kujua tunafanya nini.
Zawadi, hayo yote unayozungumza mimi nilishatenda, na wapo watu ambao wachache wananiunga mkono mimi kuhusiana na Umi, lakini katika upande wa Umi wengi wanamsapoti kulingana na maamuzi yake aliyonayo. Hivyo ndio kitu pekee ambacho kinanipelekea kuumia sana mpaka kuhisi nashindwa sasa.
Hapana Kiza, usishindwe. Ni bora ukajaribu ukashindwa kuliko kushindwa kujaribu. Yule Umi ni mwanamke, hata kuelewa tu maneno ya marafiki zake haipaswi kuyasikiliza. Nani yani atakuelewa tu.
Ni kweli, na ndio maana hata mtembea usiku sifiwa pakikucha. Nitalifanyia kazi.
Sawa rafiki yangu.
Asante kwa ushauri wako.
Wewe umenikalisha kama nini? Shwari vipi?
Karibu.
Asante.
Shoga yangu. Kwanza za huko.
Za huko hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Yangu ndio na furaha hatari.
Kuna
Kaka jana kaja kaniletea simu.
We.
Simu ya. Sasa mwenzio. Hapa sijui hata unawashaje. Wanachika nini?
Yaani wewe ujanja wako wote kuchezea simu juu.
Naona.
Unawasha hapo? Mfano. Sawa. Hivyo vingine nitakufundisha baadaye.
Sasa kwa nini bana?
Bwana, hebu kwanza tuachane na swala la simu. Hivi wewe unafikiria nini kuhusu Asma? Maana mimi nahisi kama vile sielewi. Alafu wewe unaendelea tu kuwa na furaha ikiwa rafiki yako hujui yuko wapi, amepotea tu katika mazingira ya kutatanisha.
Mina, sio kama nina furaha. Najaribu kufikiria sana lakini sijui nafanyaje.
Bado sijafa. Nahitaji kuishi. Ila naomba sana msaada wenu.
Mwangalie kwa mzee mzima una tahaya. Mtizame.
Kijiji kizima kinajua kama nyewe wachawi.
Uchawi mnaujua?
Wewe mchawi! Tena
Nyamaza hapo hapo, mtizame vile.
wewe na mume wako wote wachawi, na kwa taarifa mngejua ninavyowachukia.
Uchawi wetu ni nini?
Wewe mchawi! Kijiji kizima kinajua kama wewe ndo mchawi.
Unakataa nini? Unakataa nini?
Unajua tu sasa hivi hamna nidhamu.
Hatuna nidhamu eh.
Hatuna nidhamu, una nidhamu. Wewe na mume una nidhamu kula nyama za watoto wa watu.
Nidhamu. Muone kwanza sura ilivyotuka.
Mtizame. Ndio
Nyewe
Tuna tunaongea.
gani
wachawi.
Muone kwanza. Masikio kama mbawala. Sikia nikwambie wewe mama. Laiti kama ungejua mimi wewe ungejua wewe na uchawi wako huo.
Alafu unajua wewe jiangalie.
Yaani tena wewe na mume
Ni nini?
Wewe jiangalie wewe. Kamwambia mumeo aache wanga wake, tutamaliza, mtizame vile. Dawa ya mwanga ni nini?
uijue? Unataka kuijua?
Sijui.
Aha. Au juda ya mwanga ni nini, si ndio? Au juda ya mwanga ni nini?
Ai, dawa ya mwanga, ai dawa ya mchawi.
Tena huo ndo kwanza mwanzo. Popote nitakapokukuta, ujue ama zako ama zangu.
Yaani wewe hapo mwanzo bado mwisho kamwambia na
Mwanga mwanzo tutakuzibua zaidi yako. Tena kamwambia na huyo mumeo.
Yaani hapa hii ni mwanzo tu, bado.
Tutamkamata, umesikia? Tutamtia kwake wewe. Hakuna wewe. Muangalie kwanza. Muone kwanza alivyokuwa ana.
una haya wewe.
Na nakwambia hivi, huo ndo kwanza mwanzo. Na kila nitakapokukuta na kushikisha adabu. Leka kaa kizuka muone kwanza. Na bado nakwambia na bado, wewe nakwambia hivi na bado.
Mtatoma nyie.
Popote nitakapokukuta. Muone unataye, wewe chawi wewe na mumeo.
Nini? Nini mke wangu? Unalia nini? Eh? Nini unacholia mke wangu? Na jirani amefanyaje? Kwa nini akupige? Eh? Eh? Yaani bila sababu kakupiga. Anasema? Ah. Ndio hilo ninalokuuliza. Basi mwache, atanijua kama mimi kweli mchawi au si mchawi. Nyamaza, nyamaza mke wangu, usilie namna hiyo. Asikuulize na jirani. Nyamaza basi, basi.
Kiza, unajifanya shujaa mbele ya mashujaa, si ndio? Sijajua nini unamaanisha katika hicho ambacho mnakizungumza, maana nimewasikia ila sijawaelewa.
Unaweza ukasikia ila usielewe.
Tutakuelewesha. Siku zote usijifanye kurunzi mbele ya kibatari. Hebu kuwa ya maskini wa mapenzi. Achana na dada yangu tafadhali.
Acha ujinga. Ujinga wangu kwangu ndio fahari ya moyo wangu.
Kiza, fahari ya moyo wako ni kwako, ila usumbufu kwa wengine. Narudia tena, ombi si ishara ya kukuogopa, ila nakwambia kwa upendo tu. Achana na dada yangu.
Kiza, na endapo utapoendelea swala hili, basi tutakufanyia kitu kibaya ambacho hautaweza kukisahau katika maisha yako.
Ya nini kumfanyia ubaya mtu ambaye alishawahi kutendea wema?
Bwana Kapalali, sio kila mtafutiaji juani kulia kivulini. Wengine wanalia motoni.
Ni kweli unachokisema kabisa.
Unajua unamaanisha nini? Unaweza ukatafuta juani, alafu ukaenda kulia motoni. Kwa sababu gani? Yule unaitumia nayo. Unatafuta juani unaenda si unatafuta moto.
Moto unatafuta moto unajichochea mikuni. Ulichoona tumekiona mimi? Subiri kwanza.
Unajua kilichoelewa unacheka. Napenda nikisikiaga neno njoo silali usingizi. Nikajua ananitia nini.
Usijali shoga. Si nimekuita mimi mwenyewe?
Ehe. Ndio, nataka kujua.
Wala sio na wasiwasi. Shoga yangu. Yaani sijui nianze. Sijui nisemeje.
Wewe niambie tu, wewe sema tu. Wewe anza tu.
Yaani nina furaha, nina raha ndani ya moyo wangu. Shoga yangu. Huyu mwanangu Umi. Yaani mwanangu Umi mimi siwezi kuamini macho yangu. Umi bado ni kigoli.
Nisongee kwa mwenyewe nisikie yupo ndani.
Wewe.
Taratibu shoga yangu.
Umi huyu huyu.
Siamini.
Shoga yangu hongera. Kwa hiyo Umi hapa Kigoli.
Usiongee kwa nguvu, yupo ndani humo.
Unajua vitu vingi yani vinaita hamasa ndani ya moyo na kila kitu. Kwa hiyo Umi huyu Kigoli.
Yaani siku nilipokuja kugundua mimi hilo swala, haki ya Mungu, hakunijua tu, lakini nilikuwa na furaha ndani ya moyo wangu. Shoga yangu.
Sasa hapo unajua tu shoga yako ni shoga.
Niache mimi.
Hapa kijijini. Shughuli bonge la shughuli.
Hai. Shoga yangu hiyo shughuli mimi nitaifanya.
Ai! Shoga yangu wewe. Shughuli ufanye nini? Mimi unijui. Mambo yangu tena yale mimi tena hapa hapa hapa.
Wewe. Wewe tena.
Hapa.
Kweli?
Shoga yangu niko hapa.
Utanisaidia.
Tuko wote.
Basi mimi sina shaka.
Umi.
Umi.
Unifurahisha mimi wewe.
Ai basi shoga yangu nimekwambia wewe tu.
Ai shoga yangu. Simwambie mtu wote shoga, simwambie mtu wote. Hata simwambie mtu, mwambie nani tena shoga yangu na wewe?
Siri yako siri yangu shoga yangu wewe.
Shangazi. Rajani. Rajani mama. Jamani. Nini kimekukuta mwanangu? Rajani. Nini shangazi? Jamani msaada. Rajani mama. Jamani msaada. Mwanangu. Nini kimekukuta mama? Jamani msaada. Msaada jamani. Nini mama? Msaada jamani. Jamani nahitaji msaada. Nani shangazi jamani. Jamani mwanangu. Nini kimekukuta shangazi? Msaada jamani.
Mkuu, hii kazi nilirihisha bibi. Na hii ndo kazi yangu.
Najua.
Na bila wewe mimi nisingefikia hapa nilipo.
Najua hilo.
Ile kazi ulionituma sasa mimi nishaikamilisha. Ile kazi ya Mwali Kigoli.
Ehe. Hai.
Pitia hapa, pitia hapa, pitia hapa kwa Bingoi. Mwanawe Kigoli.
Bingo huyu huyu.
Yeye huyu.
Yule mwanawe Umi.
Aya! Umi.
Eh.
Kigoli.
Ah.
Nikasema hili silale hapa. Mkubwa yuko wapi nije kukuambia. Fanya harakati hapa kijijini mimi nionekane mweupe.
Nakwambia niachie mie.
Aya.
Hili wewe nyamaza, niachie mie.
Ana nina siku njoo kwambie. Sio mimi nimeongeza kufika pale mtoto, mimi mwanangu, kaja sasa mwanangu mimi Kigoli, ninafurahi sana basi kwa kumpa bwana nikamwambia sasa nikwambie kitu. Hapa kijijini tutaangusha shughuli sio la mji huu. Mwenyewe kakubali akajua mimi niko na yeye.
Bingo huyu.
Oye. Yeye huyu huyu. Fanya harakati mkubwa.
Lo.
Ukichelewa
Nichelewe mie tena? Lo. Hii ndio kitu tulikuwa tunatafuta
kijijini hapa. Kijiji chote cha kwetu. Mimi na wewe leo hii tutakuwa kubwa katika kijiji hichi.
Nasema sasa chetu hiki kijiji.
Unafikiri itakuwaje? Fanya harakati mkubwa.
Lo.
Fanya mambo yakae sawa. Mimi tena
Basi tena, basi tena. Usiseme sana.
unabwata.
Hai. Manake ukichelewa
Zomwa.
oh, mjamzito tena unafikiri utapata nini?
Aya. Mkubwa.
Ngoja niende.
Nakukubali.
Nasema ngoja niende.
Nakuamini.
Niachie mie.
Kijijini hapa.
Lo.
Ukichelewa zomwa. Kuna nini tena?
Wewe nakwambia niachie mie. Mimi ndo nakwenda.
Aya bwana.
Oh, bwana Ngokwe. Karibu bwana.
Asa.
Karibu.
Asante sana.
Bwana, kabla sijakusalimia habari za nyumbani, kwanza ndugu yangu mimi na wasiwasi na jambo limenikaa hapa. Kaka, kuna mtoto. Mtoto kaka michi saa 6. Nimekuita kwa ajili hiyo tu.
Nikakuletea mtoto.
Kaka, mtoto. Mtoto yule saa 6. Kaka, nataka ukantilie domo.
Haya sawa. Nyumba nani mtoto
Si yule mtoto Umi.
Ah. Umi huyu.
Huyu Umi huyu.
Umenipeleka sehemu ngumu kweli kweli. Yule bwana mimi mtu wangu. Umi huyu sikafiwa na baba yake.
Ndio.
Anaishi na mama yake.
Ndio.
Na mjomba wake si ndo anamgharamia.
Ndio.
Mjomba wake yule na mimi tumecheza darasa moja, tumeweza kucheza wadogo wadogo, tumesoma darasa moja na shughuli zetu mangomani pamoja.
Sasa bwana wewe nini unataka uende? Ukantilie domo.
Ah! Yule bwana Umi mwepesi. Kwangu mimi? Mwepesi.
Mimi naona wewe ushindi jambo.
Mimi sishindi. Nitakwenda kule kwa yule bwana, lakini bwana yule bwana kwa kibiti.
Wow, nenda kwa mamake.
Mamake nitakwenda nitamwambia. Sasa yule bwana mimi nimecheza naye kama nilivyokuambia. Na katika kucheza naye yule, sisi enzi ya utoto wetu bwana, mimi tumekwenda sehemu katika migomani huko Palaka huko, kaenda kunibatiza jina mjinga yule, hivyo jina hilo nikikusikia wananiita yule bwana aliniita Magereti. Jina la kike. Kwa sababu sisi tulivaa mabuibui tumeingia chumbani kwa mwali.
Hakukushika maziwa.
Haya, mimi nitakwenda.
Ndio.
Nitakumalizia kazi yako. Hiyo haina shida.
Wewe ninachoomba mimi, ukifika waambie mimi mnunuzi wa ukweli. Sitaki kuchezea chezea tena.
Wewe jina lako kubwa hapa.
Ndio.
Hakuna mtu yote atakayekupinga. Hakuna.
Nataka niwe na hawa wawili. Bi mkubwa huku bi mdogo. Sio uwe sikae na mke mmoja tu bana.
Ndio.
Nenda bwana.
Kidume.
Nenda.
Fanya kazi vizuri.
Nenda, nakutegemea wewe hivyo.
Sawa. Sawa. Hilo halina shida.
Nataka uende. Na nauli mimi nakupa.
Kwa kweli.
Nauli hii.
Sawa.
Bwana mimi nakutegemea.
Usiwe na wasiwasi. Na siku hiyo siku nitatimbulika hiyo. Maana yule mimi mkubwa wangu na siku nyingi hatujakutana.
Kutimbulika si sababu, usichelewe bwana, watoto hapa mimi nawajua.
Mtoto yule hajachezewa Kipya.
kile chombo. Ndio, hiyo ndio sababu inanifurahisha mimi mpaka nitake yule. No, nenda bwana, chelewa chelewa hiyo. Unaweza kukuta mwana si wako. Nenda. Bas, bas, ndio ulimolala huko. Kwa migoma veta nimemroga safari ile sasa. Hata kwenda yule. Tande cha kitoto sita. Ala. Kisikia kiza.
Mganga. Nimekuja mganga, naomba umsaidie mtoto wangu. Ndio kama hivyo unavyomuona, aongei hali halali, yani ndio hivyo hivyo unavyomuona. Msaidie mtoto wangu tafadhali.
Ulololo. Ulolaje. Ulololo. Ulolaje. Ulololo. Ulolaje. Pembe la ngongo la ng'ombe. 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 Yeah!
Mtihani mama. Huo mtihani. Mtoto wako ana matatizo makukuku. Makubwa. Makukuku makubwa sasa sana.
Tafadhali naomba msaidie. Jitahidi hata kushirikiana na wataalamu wenzio mumsaidie mtoto wangu.
Gulololo, gulolaje, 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 gulololo. Mama, nisikilize. Kinachotakiwa sasa hivi sasa, sawa eh? Oh, ondoka na mgogogo na mgonjwa wako. Kesho mimi mida kama sasa saizi urudi naye. Matatizo alokuwa nayo huyo makukuku makubwa. Sasa sawa. Nipe muda. Nipe muda. Nipe muda. Nipe muda. Mnaweza mkaenda.
Sawa, lakini kesho nitakuja mida kama hii.
Njoeni mimi mida kaka kama hii. Sawa.
Sawa.
Nipe pepe, nipeni muda. Nipe pepe, nipeni muda. Nipe pepe. Nipe pepe. Nipeni muda. Nipe pepe, nipeni muda. Nipe pepe, nipeni muda. Nipe pepe. Nipe pepe, nipeni muda. Nipe pepe, nipeni muda.
Ndio bwana.
Bwana mimi ujio wangu hapa. Mzee Kiza kanituma. Maana unajua tena ukishakuwa mtu mkubwa.
Sana.
Yule bwana katika kuhangaika hangaika kwake kaangalia kuna kitu kakiona.
Kaona.
Kaona. Na ndege katunzwa. Yupo kwenye tundu. Hata kuposa. Sio mambo hayo.
Sasa we bwana hujachelewa. Ama mzee Kiza naye hajachelewa.
Sawa.
Ha? Mtoto bado kinda huyo. Ha? Mtoto bado kinda huyo, mtoto bado analipa. Watoto wa mjini wanaposema hivyo. Mtoto bado analipa. Eh? Sasa bwana, mimi kama mjomba. Mimi kama mjomba bwana sina neno. Cha msingi kwamba ni kufuata zile taratibu zilizowekwa. Najua leo umekuja kutuambia. Ha? Ila karatasi litapata. Eh? Au unaniambiaje?
Mimi nina tatizo tena. Mimi nina la kuongea. Bwana, mshengi. Huyu ndio mjomba wake.
Ah!
Ndio alomlea, ndio alomsomesha. Yaani mimi ni mle, yaani mimi ni mlinzi tu wa kumlinda.
Sawa sawa.
Lakini kila kitu huyo hapo.
Mimi ndio nilomsomesha yule mtoto.
Kimaliza kuongea huyo basi.
Msingi mimi, sekondari mimi. Mpaka sasa hivi unapomuona vile. Hela zangu mwenyewe. Kwa hakuna tabu.
Basi mimi niseme nashukuru.
Ndio.
Nashukuru kwa kupokelewa na kama mzee alivyokuwa jina lake kubwa
Ah, mzee Kiza anafahamika bwana. Eh?
na kwa heshima kwenu nyinyi, basi Mungu akituamsha salama mimi nitafika.
Sawa, lakini kabla hujaondoka tuite binti angalau sana.
Kwanza nitaka nikuulize, yuko kwanza morali? Nitaka nishangae. Kwa angetoka angenieleza. Muite, muite. Muite.
Umi.
Raha iliyo.
Umi mwanangu.
Ah, hii neema. Hii neema bwana.
Njoo mamangu, njoo.
Hii neema bwana. Na tena ufanye mpango tena. Dada huyo anaondoka.
Sana tena.
Eh?
Sasa
Njoo mamangu, njoo.
Mbona mwali wewe? Jomba.
Njoo kaa hapa.
Njoo kae hapa mama. Bwana we, kinda hilo, kinda. Haya, mama vipi? Mbona umejikuta ndani tena? Hamna kitu. Ah, kwa mtoto tena. Anakuonea aibu hata wewe.
Jamani.
Anakuonea hivyo hata wewe.
Unajua mjomba, mtoto wa kike ainame.
Ni kweli.
Mtoto wa kike sio macho juu juu kama vile
Kaona shoro.
Wallahi.
Sasa bwana, tusiongee mengi. Mtoto ndo huyu hapa unamuona? Bibie Umi. Umi. Huyu bwana anaitwa Magereti. Bwana Magereti, nadhani unamfahamu. Mkataji kuni sana hapa kijijini.
Ndo kazi zangu.
Huyu bwana kuna ujumbe hapa kauleta. Sema leo tuongee na mamako. Tusilibwage hapa. Sawa? Hakuna tatizo. Bwana, hakuna tatizo.
Haya, hamna shida.
Hakuna tatizo.
Hapo.
Haya kaka mtu.
Ah, mimi sina neno.
Eh?
Wewe ndo mbaba.
Basi hakuna tabu bwana.
Haya, hamna shida.
Wewe bwana Magareti unaweza kaenda.
Haya.
Ehe, jipange. Ili mradi unatakiwa utupe taarifa mapema.
Mapema.
Hiyo siku utakuja kuleta hilo gazeti.
Gazeti pambu ndoa.
Ndio vinatakiwa viende haraka. Vinatakiwa viende haraka. Basi hakuna tabu. Hakuna tabu. Mimi nakutakia safari njema.
Hamna. Haya.
Haya. Haya, mimi sikusindikizi. Nilikuwa hapa napiga story na dadangu kwanza, maana tangia na wiki sasa sijafika hapa.
Haya, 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 haya.
Sasa aliponiita kwa swala ile akasema, ngoja nifike kwanza. Sasa ngoja niende kupiga na story.
Haya.
Haina tabu.
Shemeji.
Karibu.
Haya. Tunza bwana tunda hilo.
Hamna shida.
Mshenga kachangamka huyo.
Bwana wewe. Yule bwana yule. Kuchangamka kote pale, atakuwa kashapewa chochote kitu.
Wewe wewe utamjua kaka.
Jamani kwanza ngoja. Maji hapo chooni. Maana nimekaa hapa naongea navumilia tu.
Hapo.
Anko.
Madu, sitaki kufikiria hiyo siku ikifika itakuwaje. Maana wewe Madu ni rafiki yangu wa damu. Mimi nitakichimba baba.
Yaani wewe unaongelea mbali Sugu. Yaani mwenyewe ndio yani kumespect picha na kidude changu jinsi ilivyo siku hiyo.
Naona patachimbika yani.
Mbona utaeleka?
Ila sema nini? Unajua katika mazingira hapa kufanyika shughuli kwenye kijiji. Watu wengi sana na mambo ajabu ajabu ajabu, ugomvi sijui nini. Kwa hiyo nyinyi natakiwa muulize kwa sababu shughuli ya dada yetu. Sio dada yangu peke yangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi kama mlinzi, mimi ni askari jamii katika hichi kijiji. Haki ya Mungu nakuhakikishia watu wote wana tabia mbaya kuja katika shughuli kwenda kujisaidia wanjani kwa watu. Haki ya Mungu mimi nitakuja na chumvi. Au jivu nitakuja kuwanyunyuzia.
Waozeshe.
Yaani hapa lazima tulinde kwa sababu hata mimi mwenyewe sitokubali tuone shughuli ya dada yetu inaharibika.
Sisi ndio makolo.
Inaharibika vipi?
Sisi ndio makolo Maduhu.
Ila sema ndugu zangu, namuonea huruma dada yangu ile ile kwa sababu huko anapoenda sijui inakuwaje, kwa sababu anayemuoa ni mzee. Sasa sijui shida atakazoenda kuzipata huko.
Maduhu, ng'ombe azeki maini hata siku moja. Hilo ni jambo la heri.
Lakini mtu wenyewe sasa mzee baba.
Ah, sio tatizo, sio tatizo. Hilo ni jambo la heri. Ndoa yoyote ni jambo la heri Maduhu. Tunatakiwa tufurahi.
Kabisa, kwa sababu muhimu mwenyewe kalizika.
Kwa hiyo tumwache mtu sana.
Luksa tukichimbishe, tukichimbe hapa.
Basi haina shida.
Sasa ndugu yangu tena nataka gogoro, sisi ndio makolo.
Hapo naona nani hapo Mzalamu kama mkulima kapewa jembe hapo.
Wewe bwana wewe sifanye masiara.
Hebu nionyeshe kwanza.
Mbona baba atakupa miuno ya uzazi au paka chongo? Mimi naenda kuchimba kisambu. Naenda kuchimba kisambu.
Na bwana. Oh, ndio kisabu ndugu yangu ushakuwa wewe. Au uko peke yako.
Tunajua bwana hali yetu bwana wewe ndugu yangu.
Lakini kapenda maisha yake, kapenda kuishi mwenyewe.
Haya ndugu yangu, tuongee siku ifike baba.
Azamu. Kama nakuona, siku hiyo yani jina lako na siku linapounguruma hapo.
Sugu yo. Napata suguka kweli siku hiyo hapo kwa sababu jina lenyewe Sugu. Nafikiri patafanya nini? Patasuguka kweli siku hiyo.
Sema ulinzi unatakiwa, ulinzi ndugu zangu.
Yaani wewe ndugu yangu sijali, mimi ndo najiweka kifua mbele, yani lazima nivimbe. Kwa sababu yani siwezi kukubali chochote kitokee hapa. Siku hiyo ya sherehe, yani sherehe ivunjike kwa sababu ya wapumbavu wapumbavu. Inatokeaje labda kwa mfano?
Ah, kwa hilo umenipa imani.
Umeona simu?
Ndio. Niliona.
Sasa hii simu na laini mbili.
Eh?
Moja yako, moja yangu.
Ehe. Ai.
Hamna kutumia kwa mwenzio mtu. Sawa?
Ehe.
Kibonyeza hapa. Hapa. Hebu jaribu.
Niambia wapi vile?
Siku nyingine nitakufundisha.
Jamani.
Hii ndani nina laini mbili, moja yako, moja yangu.
Mhm.
Usiguse kwenye laini yangu.
Sasa mimi nitajuaje?
Utajua, nitakufundisha siku nyingine. Sasa mke wangu, kuambia la maana.
Ehe.
Najua mimi nimekaa na kufikiri.
Mm.
Unaona sasa nyinyi mnabidi mwe wawili.
Eh? Wawili. Uniongezee mwingine?
Nikuongezee vipi?
Eh.
Nataka nikachukue mke mimi awe wangu, nikuongezee wako wewe tena.
Eh. Si ndio?
Atakuwa mke wangu mimi.
Lakini bwana, kwani uongeze mwingine? Kwani mimi sitoshi?
Mke wangu. Unaona mpaka saa hizi hatujala.
Tulikuwa shamba.
Ndio yeye ingekuwa anapika nyumbani huku. Mkiwa hawa?
Lakini sawa. Sawa, wakiwa
Sawa. Tutakuwa wawili.
Umchukua mdogo mdogo ili niwe namtuma.
Ah, kumbe tena nichukuezee.
Ndio.
Kichenchede.
Eh?
Saa 6.
Saa 6?
Mimi nishazeeka. Hapo nikachukuezee. Gari nzima huvuta gari mbovu. Sio migari mibovu hiyo inavutana.
Tena
Hilo hakuna.
nitakuwa namtuma.
Ah, kwani hilo linatosha kwa sababu utakuwa mdogo wako. Sasa utakosa kumtuma ila usimnyanyase.
Sawa.
Sawa eh? Basi hamna wasiwasi. Fanya mpango kaenda kupika. Mimi ndio ninavyokupenda mke wangu.
Sawa tena.
Na na na. Naliamsha dududu dude. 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 Mama mama. Kakaka. Kakaka. Kazi ipo. Nikikwambia kakaka, kazi ipo kakaka, kazi ipo. Kweli. Sasa sana. Atatata. Hatari kakaka kabisa.
Ndio maana nimekuja unisaidie.
Hakuna mtu anayeweza kumsaidia mwanao zaidi ya huyu mmoja tu. Na huyo mmoja ana mwenzake. Hawezi kumsaidia mwanao bibi bila mwenzake. Umenielewa?
Sasa mimi nitamjuaje?
Unataka kumjua eh? Na na na. Naliamsha dududu dududu dude. Na na na. Naliamsha dududu dude. Unataka kumjua. Anataka kumjua.
Nani? Eh? Niambie basi atakuwa nani?
Unataka